Bwana asifiwe sana. Now listen. Sasa Musa alikuwa ni mtu ambayo alikuja kama mjumbe pia wa maji wakati mwingine. Ndio maana maji hayakuweza kumdhuru Musa. Kwa Musa alikuwa anatembea ile neema na ule uwezo. Ndio maana alipokuwa wakati ametoka Misri, walipofika bahari ya Shamu, bahari haikusumbua, ikamtii Bwana pita. Imefika mahali watu wanahitaji maji, hawapati shida, anagonga mwamba, maji yanatoka. Unachokiongea?
Yes, Daddy.
Unachokiongea?
Yes, Daddy.
Tuko sawa? Kwa hiyo Musa alikuwa ni mtumishi wa namna yake, na Elia pia alikuwa mtumishi wa namna yake. Wote hao kwa kazi zao walikuwa ni watumishi wa Mungu. Tuko sawa? Hebu nitarudi hapa.
Yes.
Ngoja neno jingine. Kuna wanafunzi 120. Tuko sawa?
Oh, yes.
120 waliobaki chumba cha juu, ambao walisubiria ujazo wa Roho Mtakatifu. Hao wanafunzi 120 wa baada ya pale walikuwa na nguvu. Walikuwa si watu wa kawaida. Walikuwa ni watu ambao wamejaa neema na nguvu ya Mungu. Hawana mashaka, wanajiamini. Lakini wale 500 wameenda wapi? Kuna wale walikuwa ni wameenda wapi? Unafikiri Yesu alikuwa analisha mkate peke yake? Tafsiri ya vipande viwili ni mkate chakula na chakula. Ni kweli walikula chakula cha mwilini, lakini tafsiri rohoni hawawezi kushare sahani moja na Yesu kabaki salama. Nimeongea tena. Hawezi kula sahani moja na Yesu mkashare hewa moja, mkashirikishana maji yaliyotumia kuonawa pia mzunguko unapita pia kwa Yesu pia, yale maji yale yale pia na wao. Kwa maana hawakuwa watu wa kawaida baada ya pale, walifanyika wanafunzi wa Yesu. Ndio maana kuna wanafunzi wengine walikuwa tu wanafunzi wa siri. Kwa nini hawakujitokea mbele watu kama tumempokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yetu? Twende. Sasa hao 120 walikuwa na ushuhuda. Wanaamini kila kitu, uwezo wa Mungu, na walikuwa hawaamini ya wao kushindwa. Walikuwa wanaamini wakati kushinda. Kwa nini? Walisubiria nini? Sasa wengi mnalalamika na kuona kwamba mnakufa, hamna nguvu. Juzi naona moja basi nikasema tu nimebaki kwa wachungaji, nimebaki mimi na wangu wa posa.
Mm.
Sina maana mbaya, siwasikie wengine. Sina maana mbaya. Na naomba uelewe vizuri sana. Kama umekuja hapa nimepokea kanisa lingine, sio na wanasema vile, lakini nijisemee mimi. Mimi naamini mimi binafsi kwa atakayekaa na Mungu vizuri, ili chekecheke itakuvuka hata kugusa wewe.
Oh, yes.
Tuko sawa? Wale 500 wameenda wapi? Wale 5,000 wameenda wapi? Wale 70 wako wapi? Maana hawakuwa na muda wa kusubiria. Walobaki kusubiri ujazo wa Mtakatifu ni wale 120, wakaambiwa ubaki chumba cha juu. Wakaomba. Wanaomba kitu ambacho hawajui kitakujaje. Bwana, timiza ahadi yako. Wewe umeshaondoka, kumbuka uliyosema. Tukae mahali hapa tusitoke. Mungu, wengine wanasikia njaa, tunachoagiza inakuwaje Mungu? Wanazungumza na Mungu, then baadaye wanasema Roho Mtakatifu akashuka. Ukiona unakata tamaa sana, unaishiwa moyo, unaona kufa kuliko kuishi, hauko kwenye wanafunzi 120. Mimi nasema hivi, Mungu anaitunza Tanzania kwa sababu moja tu ya rais. Tuko sawa? Kwa sababu ya nani? Ya rais. Yaani Mungu alitunza Tanzania kwa sababu ya nani? Ya rais. Na kama rekodi nenda rekodi, hao wachungaji hao wengine wanamsifia rais. Yes. Hata mnune na uvimbe upasuke. Ukajijua mwenyewe. Utasoma namba. Mwalimu look up. Ni hatari. Yaani sana sports namba, yani nakwambia Ni kweli, lakini wao sisi sote na Shadrach. Wewe sio Shadrach. Wewe kama Shadrach kaa kushoto, tuache na Shadrach, tutaishi ndani ya moto.
My father. Buki.
Wewe kama sio Shadrach kaa pembeni. Tupo sawa? Wewe kaa pembeni. Na ndio maana issue ya moto inamhusu Shadrach, Meshaki na Abednego. Danieli moto muhusu wanyama.
Ring it on.
Unasikia? Habari ya maji mwachie Musa. Habari ya fire mwachie Elia. Kuna wakati na change ya sanitizer sawa, ni maji maji ya mmoja wao pia. Umenisikia vizuri? Lakini pia cheza na moto wa Elia na maji ya Musa.
Power. Samaki ya
Unajua tu hofu hofu na mashaka. Nakwambia ukweli, hata ukiarisha siku mbili ni corona. Wewe ndio janga la ushuzi ukanuka dakika 5. Ushuzi mara uishi. No. Tumeacha kuwatafakari Mungu. Kipo cha ndesa. Oi. Niliwaambia hivi. Naombeni watu mfuatilie clip, kuna clip moja ambaye Apostle Mtalemwa Dionisi ambaye ni kama nimepostwa jana YouTube. Fuatilie yote mbona nayafundisha. Yote naongea. Ingia YouTube. Na wale ambao msiofahamu anaitwa Apostle Mtalemwa Dionisi. Ameandika Apostle Mtalemwa Bushiri. Ameandika Apostle Mtalemwa Bushiri. Andika hivyo. Utamkutana naye. Aliyoposti jana, ni jana juzi msitokosea. Tazama habari ya maji na habari ya moto. Sasa nataka niwashe mikono wote humu ndani, mwende mkawe hai na nguvu ya Mungu. Mume zako tunaishi in a prophetic way.
tunaishi in prophetic way.
Tunaishi cheki akiwa live. Angalia mwenzako. Ukiona uso umemshuka, ama hicho kiti. Kwa sababu tuna uhuru ukaa pote pale. Hata mimi mitambo ya kisheria. Hama. Wana hamna hama. Nenda kata mwisho kule, hatukuzuii. Maji, kazi ya maji ni kugharikisha kila adui, lakini pia kuhuisha vilivyokufa. Kazi ya maji. Na kazi ya maji hiyo hiyo na kuifanya mbegu iliyowekwa kwenye ardhi ili ife na kuwa hai tena na kuleta wingi kuliko ule mmoja. Na maana kwa pia kwenye tatizo hili tumesoa sana habari ya kunawa. Kwenye kunawa kunaleta usafi na kuwa visivyofaa pia kwenye mikono. Maandiko yanasema Haruni atanawa mikono kwanza, ili watanawa mikono ili wasife. Watanawa mikono ifanyeje? Ili wasife. Andiko hujapata eh? Ndio swali. Anasema Haruni naye kabla ya kuingia hekaluni, jambo la kwanza kabisa lazima anawe mikono yake ili ajinusuru na kufa. Kwa nini? Mikono ndiyo itakayempelekea kuinua juu, kwa maana Mungu nakuhitaji. Mikono iko michafu, Mungu hatatazama. Hata iona ishara ya unyenyekevu na moyo uliopondeka. Nini kifanyike? Anaambiwa cha kwanza, kabla hujaingia hekaluni mwangu ili kuleta sadaka yako, mikono yako kwanza iwe safi. Haruni,
Richo.
umepokea kutoka mikono ya watu wengine, haujui mikononi mwao kuna shida gani. Maana kipindi kile kuhani anakabidhi sadaka zote, kisha yeye ndo azipeleke madhabahuni. Sio kila mtu kama leo. Zamani kuja hapa huwezi kutuma sadaka madhabahuni. Kwa mpaka nije uliko nikusanye zote nizilete madhabahuni. Sasa na wewe Haruni, inawezekana umepokea pokea kule mikono watu wengine kuna manuio mabaya. Ukifanya mchezo Haruni, hata wewe utakukataa. Hata wewe hautafaa. Kwa sababu wengine wana dhambi, wamenuia dhambi zao ziwachie. Wengine maskini Wengine wanalaana, wanataka Haruni wachie. Wengine waliologa wamekufa, wanatoa sadaka ili wengine wafe. Kwa hiyo Haruni, mikono yako ya safi lazima kwanza uitakase kwanza, ili na wewe usije ukafa kama wao.
Bring it on.
Mwambie okay, fanya hivyo. Ukishamaliza kufanya hivyo, na ingia kanisani, ingia hekaluni, lete dhabihu za watu, nitazipokea. Kinyume na hapo sitapokea. Kinyume na hapo, mikono yako haina sifa za mimi kupokea sadaka kutoka kwako. Ndio maana hata ukiwa nyumba mtu, ukikuta watu wanakula, hawezi kuambia ule, anakuambia nawa karibu tule. Kwa sababu hatujui ulikotoka. Inawezekana mikono yako ina laana wewe. Ukishika chakula hichi tukashia sahani moja, kuna uwezekano wa kupungukiwa. Nini kifanyike? Nataka hao watu ili wawe sawa, wanawe kwanza. Ndio maana Maandiko yanasema jamani, anasema hivi, kama una shida na mtu, sadaka ukiacha mahali kwanza, then uende ukapatana naye. Huwa hatupatani kwa miguu, tunapashwa mikono. Nimekusamehe, asante kwa kunisamehe. Tangu leo mimi na wewe tunaingia agano jingine jipya, tutaambatana, tutasikilizana, na nitakachosema utafanya, utakachosema pia nitafanya. Mikono. Ndio maana hatusisitizi sana kunawa uso sana, tunaambiwa nawa mikono. Baada ya mikono, subiria basi kwanza sekunde 30, hiyo na sanitizer yako. Sekunde 30 mpaka 40. Watu watakao wameharibika. Tupo sawa? Maana usiponawa hauruhusiwi kushika uso wako. Maana unaweza ukata shida kwenye uso, ukajipotezea neema yako, ukaondoa kibali chako, ukaondoa thamani yako. Nini kitokee? Lazima unawe.
Bring it on.
Unaona bado unaweza kufa, hakuna kufa, muone mwenzako. Usiseme tabasamu basi hebu wewe. Anaonekana Bwana himiza siku ya kuja. Haji kufanya nini? Haji kufanya nini Bwana Yesu?